Katika uwanja wa chuo cha Pretoria uliopo hapa Pretoria, Afrika Kusini, na nimekuja hapa tayari Young Africa wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, na niko na afisa habari, mwenyekiti wa wasemaji Tanzania lakini pia Afrika, Ali Shaban Kamwe.
Naam.
Kwanza mapokezi yakoje hapa Afrika Kusini?
Yes, tumekuwa na mshtuko na sisi. Last time tulivyokuja kucheza na Marumo, watu walikuwa wengi ndio kutupokea. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wengi zaidi. Maana yake tulivyocheza na Marumo kuna impact tuliiacha hapa. Tumeongeza pia fan base yetu. Na kitu kizuri ni kwamba tuna mashabiki wa Tanzania, lakini mashabiki ambao wanatoka nchi jirani. Kwa mfano tuna watu kutoka Zimbabwe ambao tumekutana nao kwenye mapokezi. Sasa mimi ni Mzimbabwe, nje kuishabikia Yanga, yes. Lakini kuna majirani zetu wa Kenya, Uganda wako hapa na hao pia kwenye mapokezi walikuwepo. Na hata ukiangalia sasa hivi kwenye training hapa, ukiuliza hapa utaona kuna watu kutoka Kenya wako hapa. Ni kwa sababu ya huo ushirika mzuri. Ni kwa sababu ya huo ushirika mzuri ambao taifa letu uko nalo kwa haya mataifa jirani, lakini pia kiwango ambacho Young Africa tulikionyesha last season kimevutia watu wengi sana. Kwa mapokezi ni mazuri so far.
Ukitazama namna ya hali ya hewa ilipo hapa ina support kidogo mchezo huu husika.
Hali ya hewa ni nzuri kabisa hii. Tena inanikumbusha Tunisia na Club Africain. Nzuri kabisa hali ya hewa.
Ilikuwa kama hivi.
Kama hivi, kama hivi hivi, hali ya hewa nzuri kabisa. Wala tena hii kwa wachezaji, kwa mechi za usiku ndio yenyewe perfect kabisa. Mchezaji anakuwa hachoki sana, anakimbia zaidi kwa sababu mwili unatoa jasho jingi. Kwa hiyo hii hali ya hewa inatusaidia naamini inshallah.
Tumeona ripoti za CAF na tumeona namna ambavyo standard zimepangwa pale juu. Ukitazama unaona wamempa nafasi Ahly, wamempa nafasi Mamelodi, lakini pia nyinyi Young Africa kwenye top 3 pale mpo. Nini ambacho unakiona zaidi kwenye mchezo huu husika ambao mpaka wadhamini wa CAF wameingilia kati na kuupa jina?
Hii bwana ni mechi kubwa, mechi kubwa, na kilichotokea Dar es Salaam kimeshtua Afrika, kimeshtua Afrika kwa maana ya standard ya mpira wa kikubwa ambao Young Africans wanacheza. Imekuwa mjadala mkubwa huko South Africa. Nimefika huko kwa mfano, nimetembelea vituo vya radio hivi, waandishi nimekutana nao, watu kutoka Metro ambao ni miongoni mwa kituo kikubwa huku. Wao wananiambia mechi ya kwanza man of the match ni Maxi Mpia Nzengeli, mtu ambaye hakuna hata mmoja aliyemtaja Tanzania. Lakini huku walifuatilia mechi wakasema okay, yule Maxi Mpia alivaa jezi namba 7, he's one of the best kwenye ile mechi, amecheza vizuri kweli kweli, and top performer. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba ile mechi iliacha sifa kubwa, lakini imetengeneza tension pia kubwa kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo watu wengi wako excited kuona hii game itaisha vipi. Jeshi.
Mkitazama namna ambavyo unamuona Yao Kouassi Attohoula, namna ambavyo watu wengi wanaulizia kwamba idadi ya majeruhi ilikuwa kubwa ukizingatia majina makubwa ambayo yanaiongoza kikosi cha Young Africans katika mechi mbalimbali. Mechi hii ipoje, lakini pia hao wachezaji wamepona tayari kuanza katika kikosi cha kwanza?
Hiyo taarifa tumekubaliana sisi kama viongozi wa Young Africans, tusubiri siku ya Ijumaa inshallah.
Lakini ulivyomuita jeshi hapa kuna namna ina sound kama yupo hayupo.
Sisi tusubiri Ijumaa. Si unaona amekaa zake pale. Tusubiri Ijumaa. Mtakuja kujua wapo hawapo. Yaani sisi mechi nikwambia ni mechi kubwa hii. Haichezwi tu hivi hivi. Inachezwa kwa mipango mingi sana. Kwa hiyo tusubiri Ijumaa tutapata majibu kamili.
Taharuki ilikuwa kubwa baada ya wananchi kusikia kwamba huku mmepokelewa lakini basi mliosafiria limepata tatizo, na ilikuwaje kwanza hali kama?
Sisi ni wakubwa sana ili nikwambie. Hivi wewe msafiri na Yanga last season, tumecheza mpaka finali.
Nakumbuka.
Ulisikia mahala popote Yanga imetumia basi la mwenyeji? Haijawahi kutumia. Msimu huu tumecheza mechi zote za group stage. Tumetumia basi la mtu yote wa nyumbani. Kwa hiyo tumefanya hivyo South Africa. Tuna mipango yetu.
Mind.
Tunajua tunachokitaka. Yaani nyinyi msione jambo linatokea mna. Sisi tunaambia mashabiki wetu, viongozi ambao wamekuja huku, viongozi ambao wanaiongoza Yanga wako very smart na wana akili ya kuivusha timu yao. Kwa hiyo ilibidi wewe kwenye kipindi chao kile uulize wale wachambuzi. Lakini mbona Yanga amecheza msimu wote hakuwahi kutumia basi la mwenyeji analopewa. Kacheza group stage yote msimu huu ya CAF Champions League hajawahi kutumia basi.
Kabisa.
Kwa nini kafika Ghana, sio Misri, sio kule Algeria, hatukutumia basi tuliyopewa. Why Yanga wameopt kutumia basi la tena siku ya kwanza baada ya kutua tu?
Ni mshangao kabisa huo.
Sasa inabidi mchambue hapo kwa nini yani? Sasa nyinyi mmeanza Hamna.
Sisi tunaipata kwenu.
Tulieni. Hii mechi inacheza kwa akili kubwa, haitaki kukurupuka. Mipango mingi inakwenda na mpaka sasa hivi alhamdulillah tuko vizuri.
Mkiwasikia wachezaji wanazungumza nini kuelekea kwenye mechi hii?
Wako tayari, wako well focused na wanaamini kwa nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Wanaamini kabisa kwamba Mamelodi ni timu ambayo wanaimudu, ipo kwenye daraja lao, wanaweza kucompete na kupata, sio kufuzu kwa kubahatisha, kupata matokeo mazuri pia kwenye ardhi. Wanaamini kabisa inawezekana.
Watu wengi wana hofu kwamba dirisha kubwa la usajili linakaribia, wakitazama wachezaji wenu wanavyong'aa kama hivyo, umemtaja Maxi pia Nzengeli, wanahofu kwamba huenda wakanunuliwa na timu nyingine. Hii nyinyi haiwapi mashaka?
Alinunuliwa Fiston Kalala Mayele, top scorer last season. Ameondoka Faisal Salim. Yanga si hii imezidi kuwa bora. Kwa hiyo hii ni timu ya mpira wa miguu, huwezi ukasema hataki kuuza mtu yoyote. It's football na biashara yake kubwa pia ni hiyo transfer. Kwa hiyo wa perform, tunawaombea dua, wakipata timu ambazo zinawapa vizuri na sisi tukapata mpunga mzuri, tutaruhusu, tutafuta watu wengine watakuja. Hiyo ndio Yanga Afrika bana, ndio system ambayo engineer anaitengeneza. Hatutaki sisi kumng'ang'ania mchezaji kama gereza hiyo. Mchezaji mpaka anasusa sana na nini, hapana. Mtu akisema bana, mimi nataka niende, namwambia nenda, lakini tupate riziki yetu, tupate tunachostahili, unaenda kapambania riziki yako na wewe.
Sawa, mtandaoni kuna mambo mengi yanaendelea ikiwemo stori ya mashabiki ambao walisafirishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo, ambao Young African hapo awali mlitoa taarifa kwamba kama mtu unaweza kujisafirisha mwenyewe ukatoa 600,000 inawezekana, kuna basi la pamoja mtasafiri mtakwenda. Lakini mwisho wa siku zimeibuka stori nyingi, mnapendelewa na vitu vingine. Nini ambacho unaweza kusema kama msemaji?
Unajua, awali mimi nilijua tu ni utani wetu wa Simba na Yanga. Wallahi awali nilidhani hivyo. Ndio maana niliposikia mashabiki wanataniana nikajua tu ndivyo utani. Lakini alipouingilia viongozi wakubwa wa taasisi nikajua okay, kumbe haikuwa utani. Wamemaanisha kweli kwamba Yanga tumependelewa. Lakini hapo ambako wao wamekuja kumaanisha, pengine walitazama kwa upande mmoja tu. Hawakutazama jambo lenyewe kwa picha kubwa. Hawakujua ni kwa kiasi gani na wao wanajiexpose kwenye mipango yao. Hawakujua ni kwa kiasi gani jambo hili la kwenda kuwafichulia watu namna gani ambavyo wao wanapanga mipango yao. Mimi nitakupa scenario rahisi ya elimu. Last season sisi tumecheza CAF Confederation. Wao pia wamecheza CAF Champions League. Si ndio bwana?
Yeah.
Walikwenda mechi hapo Uganda. Hakuna effort yote ambayo waliifanya in terms of kuandaa mashabiki wao, sijui kuishirikisha serikali iwasaidie, hakuna. Lakini sisi kila opportunity inapokuja huwa tunafanya hivyo, kwa sababu serikali ndiyo mlezi wa hizi timu. Hatuwezi kuja South Africa kusema sisi ni wenyewe. Sisi ni timu ya Tanzania na tunaiwakilisha serikali yetu ya Tanzania. Tutakaofanya vizuri huku, sifa haipati Yanga peke yake, inapata pia serikali yetu ya Tanzania. Unaona Daktari Samia Suluhu Hassan namna ambavyo amekuwa bega kwa bega kuhakikisha ana support sekta ya michezo, sio tu timu za mpira wa miguu, maeneo tofauti tofauti amehakikisha sekta hii inakuwa, kwa sababu sekta hii pia inasaidia kutangaza taifa letu. Kwa kama kuna sekta ambayo serikali imeumia nayo kwa miaka hii miwili mitatu hivi karibuni ni sekta ya michezo. Kwa hiyo mtu anapokuja na kukosa shukrani ya wazi namna hii na kujenga hoja ambazo hazina kichwa wala miguu, ni jambo la kitoto, naweza kusema hivyo, na linaonyesha kutokuwa na ukomavu kwa baadhi ya watu. Sababu sisi tulikuwa na initiative yetu ya safari. Hapo unaona waliowahi hawa Irene, hawa washabiki wa Yanga, unaona wamewahi, hawa wamekuja kwa njia ya ndege, wamejilipia wao.
Na walijilipia wenyewe.
Delegation yetu ya safari iliyokuja huyu ina watu zaidi ya 65. Maana yake wako mashabiki ambao walijilipia kusafiri na timu. Lakini wako wamekuja wamefikia Johannesburg. Hamna Watanzania ambao wako Johannesburg ambao wamesafiri wamefikia pale. Watakuja huku Pretoria siku ya mchezo. Maana yake kusafiri na ndege wako wengi. Sisi sio kitu cha kujivunia kwamba kuna watu wanasafiri na ndege wametumia hela zao wamekuja, vitu vya kawaida kwenye football, unanielewa? Lakini ambao kwa njia ya basi wanakuja, hawa ni mashabiki ambao tuliwaambia safari 600,000. 600,000 Irene tu kwa kweli kwa maisha yetu ya Kitanzania hela nyingi, si ndio bwana? Sisi kama klabu ambao ni timu ya wananchi, tukiona kuna fursa ya kumsaidia mwanachama wetu, kumsaidia mshabiki wetu, tuitumie, sio dhambi. Tukatuma barua yetu kwa serikali, bwana, kuna mashabiki ambao wanasafiri wako 48. So far wameshalipia watu 30 wanataka kusafiri. Hakuna namna wizara ikaweza kuwashika kidogo hawa watu, wametoa 600,000 zao, ni hela nyingi. Tukawasupport, wanakwenda kuwa kama mashujaa kupambania taifa lao. Tukishinda kule hawa wakishangilia, taifa limepata sifa. Wizara ni sikivu. Wizara ina watu ambao wanapenda football, wanapenda maendeleo ya nchi yetu, wanamsupport mama kwa namna moja au nyingine. Wakasema okay, tutalifanya hili jambo, lakini tena walituomba tugeni bajeti yenu na watu wote na jinsi tunavyofanya. Tukawasilisha vyote hivyo na ushahidi upo. Wao wakapima wakaona bajeti okay, tutafanya. Sasa wewe kama haukuandaa mpango wako, si ndio bwana? Haukuwa na mawazo ya kufikiria kwamba mashabiki wangu wanakwendaje, serikali itakusaidia vipi? Alafu la pili, kitu make sense to Irene. You are talking sisi tungeomba kwa mfano ndege. Hata tunajilipia watu kwa ndege wamekuja, lakini basi ni mahala ambapo kuna tushafanya panafikika. Mbona ili tulivyocheza na Marumo serikali itusaidie vile vile. Tulikuja nao kwenye njia ya basi last season, nakumbuka serikali ilipia wakaenda kuagwa pale wizarani. Wakaja wakashabikia, tukashinda, tukarudi nyumbani, tukaingia finali.
Kwa this time around pia tuliona kuna fursa hii ya basi, hatukuanza kuwafuata, tulianza bana, hebu tufanye initiative wenyewe, tunaweza kulipa watu wangapi? Wakalipa watu 30, 600,000, watu 30 ni hela nyingi huku, ukiangalia maisha huku ni ghali kidogo, si ndio bwana?
Kabisa.
Bana, tunashika mkono, hebu tuwashirikishe serikali. Msimu uliopita walitoa hela, tuwaombe tena kama wanacho fungu kidogo, wape hawa watu waende kushangilia wakiwa comfortable. Serikali imelipokea, tumefanya kupata, inaibuka tena nongwa. Hapana, hili jambo maana nikasema kwa level, picha kubwa kwa sekta ambayo imekuwa ikizishika vilabu vyetu, ikivisupport vilabu vyetu, mpaka kitendo cha mama kutoa hamasa ya goli la mama. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hamasa, kumotive timu zake zifanye vizuri. Hakuna mahala kama mtu anafanya kitu kwa interest yake, ni kwa interest ya nchi. Kwa hiyo unapokuja kuishutumu serikali, unakuishutumu wizara, yani wewe unatuachia maswali mazito kwa kweli kujiuliza, unatuachia maswali ya kuona kwamba wewe ni nani ambaye una mamlaka makubwa nchi hii, unaweza kuhoji maamuzi ya wizara. Tena wizara ikifanya kwa nia njema, ikiwa unajua kuna wewe ungefanya alafu unyimwe, ni issue tofauti kabisa. Kwamba Irene umeomba kupata chai, mimi nimeomba kupata chai, wewe umepewa, mimi sijapewa, ni issue tofauti. Lakini wewe umeomba, mimi sijaomba, wewe ukapewa, mimi sikuomba, na kwa nini Irene kapewa? Alafu tena baada ya hapo namshutumu na aliyekupa. Hai make sense. Inaonyesha ni kukosa ukomavu, na haya ni mambo ambayo in serious tone yanatakiwa adhibitiwe. Yanatakiwa adhibitiwe kwa sababu hizi taasisi za mpira wa miguu zimekusanya watu wengi na serikali imefanya kazi kubwa taasisi hizi ziendelee kusimama. Asitokee mtu kwa interest ambazo hazieleweki akaishutumu serikali au akaishutumu wizara kwa jambo ambalo yeye hakufanya effort ya kwenda nalo. Na serikali, imagine baada ya jana mashabiki kulalamika mtaani kwao, serikali ikaja public, jamani, hamkutuambia, lakini tunavyozungumza viongozi wetu wameleta barua kota hapa the same machope tuliwapa Yanga. Angalia serikali ipo kwa sikivu, ikareact pale pale, bana, nyinyi hamkuomba, lakini kwa mmelalamika, viongozi wetu wametoa barua, tushawapa. Siku moja baadaye tena wanaanza kukushutumu serikali, unasema serikali imesafirisha machawa. Yaani serikali Daktari Samia Suluhu Hassan itumie kodi za wananchi kusafirisha machawa kweli? Yaani unaiaccuse serikali inasafirisha machawa ambao wanakuja kusifia viongozi? Serious? Watu ambao wanasafiri siku tatu barabarani kuja kuipambania nchi ya Tanzania, bendera ya nchi wamekabidhiwa na waziri, unawaita machawa? Serious? Kuna level fulani ya utani kwenye mpira wetu hatutaki kufika kabisa, hatutaki kufika kwa sababu vitu hivi na interest kubwa ya nchi, na nchi inapoingia kama unasema, unaona balozi wa hapa alipewa kazi ya kule kule Misri, pia balozi akabidhiwa kazi. Timu hizi zinalindwa, serikali inaweka macho yake kuhakikisha timu inafanya vizuri, sumbuliwe. Wewe unaibuka tu from nowhere una mimi nafikiri kuna namna waliangalie vizuri hili jambo. Kama lilikuwa kwenye level ya utani kule, ingekuwa haina shida. Ni utani wa kawaida tu kwenye, na ndio flavor ya mpira wetu, kutaniana bwana, hey, hey, hey. Lakini ikija kwenye level ya kushutumiana kwamba serikali mmempendelea huyu na wewe kufanya jambo lolote la kuweza kupata msaada wa serikali, hilo jambo itakuwa na tatizo hilo kabisa.
Mwisho kabisa, ongea na mashabiki ambao wako njiani, wengine wameshafika hapa Pretoria.
Mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans ambao kwanza mko njiani, nyie ni mashujaa wetu wa kweli kabisa. Mnasafiri umbali mrefu, mnakuja kuhakikisha Young Africans na Tanzania inakuwa na sifa nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Tuwatakie safari njema, njooni mkiwa mna furaha kubwa, mkiwa mnajiamini, wachezaji wenu wako tayari kupambania kuhakikisha tunapata matokeo mazuri siku ya Ijumaa. Na ambao mko Pretoria hapa, anzeni kufuatilia vizuri taratibu za mazingira ya hapa, tuwe watulivu. Ijumaa inshallah twende uwanjani tukiwa na nguvu kubwa, tukaisupport Young Africans.
Shukrani. Mtazamaji wa Bongo FM lakini pia msikilizaji wa Bongo FM, nikwambie tu msikia ALLY Kamwe, afisa habari wa Young African, akizungumzia maandalizi ya timu lakini pia hali ya hapa South Africa, Pretoria. Na umesikia pia kile kinachoendelea kuhusiana na mashabiki hawa ambao wanasafiri kutoka kule Tanzania mpaka hapa South Africa. Naitwa Irene Kilango, utapata update zote kupitia Bongo FM. Nyuma ya kamera amesimama.